Kama ambavyo nilikuwa nazungumza nikiwa na madereva kwamba tumeamua Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani kufanya doria kwenye barabara kuu, tunaita highway patrol, traffic highway patrol. Tumefanya hivyo kwa ajili ya kuangalia mienendo ya madereva wa magari kwenye hizi barabara kuu ili kuona namna gani wanaendelea kutekeleza sheria mbalimbali za usalama barabarani, lakini lengo letu kubwa ikiwa ni kuhakikisha kwamba matukio ya ajali yanaisha, yanakoma kabisa. Mwaka jana tumefanya kazi kubwa, bila shaka nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi na Watanzania wote kwamba katika kipindi cha mwaka jana kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka jitihada zilikuwa kubwa. Tuliamua kufanya doria shirikishi na madereva wote wa vyombo vya moto hususan wa mabasi haya, na matokeo yakawa kwamba mwaka uliisha salama. Sasa tumeona tuendeleze huo utaratibu, hasa ukitilia maanani kwamba bado baadhi ya watu wanarudi kwa wingi kutoka sehemu mbalimbali kwa mapumziko, lakini kubwa zaidi bado watoto na wanafunzi wengine wanakwenda kwenye shule kuanza shule, wanaenda kwenye vyuo kuendelea na mihula mbalimbali ya masomo, na shughuli nyingine za uzalishaji mali bado ziko zinaendelea. Kwa hiyo ni lazima katika kipindi hiki cha mwezi wa kwanza na of course tunavyoendelea mbele, ni lazima tupambane kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa salama. Sasa nchi nzima kazi hiyo imeanza kufanyika tangu alfajiri ya leo. Wakuu wa usalama barabarani wote walikuwa kazi ni hii ambayo nilikuwa naifanya hapa. Sasa tulikuwa tunakusanya taarifa zetu mbalimbali, imekuwa bahati mbaya kutokana na swala la mawasiliano hatujaweza kupata taarifa za nchi nzima ya nini ambacho so far kimeweza kufanyika. Lakini kwa eneo la Dodoma jumla ya madereva 31 wameweza kutozwa fine kwa makosa mbalimbali yakiwepo makosa ya mwendo kasi na kuyapisha magari mengine, kuyapita magari mengine pasipo kuchukua tahadhari. Hao wametozwa fine 31. Lakini zoezi la ukaguzi wa magari pia liliendeshwa hapa, ambapo katika stendi ya Dodoma jumla ya mabasi matatu yameweza kung'olewa plate number, kwa maana kwamba yalikuwa ni mabovu. Yameondolewa zile namba na wametakiwa kufanya matengenezo ndipo baadaye waweze kuendelea na safari. Lakini pia katika swala la mwendo kasi tumeangalia mwendo kasi kwa kushirikiana na wenzetu wa LATRA kupitia mfumo wa VTS, lakini pia kupitia mfumo wetu wa speed radar. Yako makampuni ambayo tumeyabaini madereva wa haya mabasi walikuwa wanakwenda mwendo kasi wa kupitiliza. Kama ambavyo mnafahamu, speed limit kwa mabasi ya abiria ni kilomita 80 kwa saa, kilomita 50 kwa saa kwenye makazi ya watu. Sasa kuna makampuni yafuatayo: Capricorn, kampuni hiyo basi lake limekutwa likienda mwendo wa kilomita speed kwa saa 97, Abud 112, ABC 97. Sasa wale tumelazimika kuchukua leseni zao au madereva ili tuweze kuwachukulia hatua kali za kisheria. Lakini yako makampuni kama Machame Investment na Adventure, mifumo yao ya VTS imeonyesha shida, kwa hiyo wamekabidhiwa kwa wenzetu wa LATRA waweze kuangalia, kuzisoma vizuri na kujiridhisha kabla hatua hazijachukuliwa. Kuna mambo ya kiufundi pale, tumewakabidhi LATRA ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa kuangalia ule mfumo unafanya kazi vipi, ili tusije tukawaonea. Maana tunavyofanya hizi kazi lazima tutende haki, tusimuonee mtu aina yote. Lakini kusema kweli, zoezi hili tunavyoendelea nalo, abiria wanatuunga mkono.
kwa sababu tunaangalia maisha yao, usalama wao, na madereva wametoa ushirikiano mkubwa, pamoja na kwamba kuna kucheleweshwa kwa hapa na pale, lakini Waswahili wanasema chelewa kawia ufike na ufike salama. Kwa hiyo zoezi hili tutaendelea nalo, pengine baada ya siku mbili tutakuwa na majumuisho ya mafanikio yetu katika nchi nzima, na ina imani tukiendelea hivi ajali za mabasi tutaendelea kuzisahau na tunatamani kuzisahau. Pengine niseme jambo moja kupitia hilo kwamba katika kipindi cha mwezi wa 12, mwezi wa 11 mwaka jana na mwaka huu, abiria wanakuwa wengi, hivyo kunakuwa na ongezeko la mabasi kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya abiria. Na katika kipindi cha mwaka jana abiria wengi wamekuwa na utamaduni wa kusafiri kwenda sehemu mbalimbali, kwenda kupumzika, wengine kwenda kwenye shughuli zao mbalimbali. Tumeshuhudia ongezeko kubwa ambalo kusema kweli ongezeko hilo ni lazima tufanye kazi na kazi ya ziada kuhakikisha kwamba abiria hawa wanafika salama, kwa sababu ndio lengo letu kubwa, usalama wa raia pamoja na mali zao. Sasa katika kipindi hicho sheria, kanuni, taratibu, mikakati mbalimbali imetumika kwa nia njema, niseme tu kwa nia njema ya kunusuru maisha ya watu na mali zao, na ndio maana matokeo mnayaona katika kipindi cha mwaka jana ilikuwa ni tofauti na miaka mingi ambapo watu walishazoea mwezi wa 12, mwezi wa 11 watu wanahofu hata kupanda mabasi sababu ya ajali. Lakini mikakati yetu, mbinu zetu, jeshi la polisi kusimamia sheria, kanuni na taratibu vilituwezesha tukabadilisha historia. Niseme jambo moja, madereva na watumiaji wengine wote wa barabara wanatakiwa kujenga utamaduni wa kutii sheria za usalama barabarani bila kusimamiwa, bila kushurutishwa.